Leo ni miaka 17 tangu kutokea kwa matukio manne ya kigaidi nchini Marekani yaliyotekelezwa na kikundi cha kigaidi cha Al Qaeda na kusababisha vifo vya watu 2997 na kujeruhi zaidi ya watu 6000. Ilivyokuwa. Ilikuwa ni asubuhi ya Jumanne ya Septemba 11 ya mwaka 2001 ambapo magaidi 19 walipanda ndege nne kama abiria wa kawaida kutoka katika viwanja vya ndege vya eneo la kaskazini mashariki ya Marekani kwenda California. Muda mfupi baada ya safari kuanza, magaidi hao waliziteka ndege hizo, wakawaondoa marubani na kuanza kuziongoza wenyewe. Ndege mbili kati ya hizo nne ambazo ni kampuni za American Airlines Flight 11 na United Airlines Flight 175 zilielekezwa moja kwa moja kwenye majengo pacha yaliyopo katika kituo cha biashara cha dunia, yani World Trade Center kilichopo Manhattan jijini New York. Taharuki ikiwa inaendelea huku wengine wakijirusha kutoka ghorofa hizo hadi chini, vyombo vya habari navyo vikiendelea kuripoti kuhusu tukio hilo na vikosi vya msaada pia vikiendelea kuokoa watu. Ndani ya saa 1 na dakika 42 baada ya kutokea kwa tukio hilo, majengo hayo pacha ambayo yalikuwa ni ya ghorofa 110 yalianguka kwa pamoja hadi chini. Hii ilisababishwa na moto mkubwa uliokuwa ukiwaka kwenye majengo hayo mawili baada ya kugongwa na ndege hizo. Kuanguka kwa majengo haya mawili kulisababisha pia kubomoka kwa majengo mengi karibu yote yaliyokuwa yakizunguka majengo hayo mawili, ikiwa ni pamoja na jengo la kituo hicho cha biashara lililokuwa na ghorofa 47. Ndege ya tatu ambayo ni ya American Airlines Flight 77 ilielekezwa Pentagon ambayo ni makao makuu ya idara ya ulinzi ya nchi ya Marekani yaliyopo huko Virginia na kusababisha kubomoka kwa upande wa magharibi mwa jengo hilo. Ndege ya nne ilikuwa ni United Airlines Flight 93 ambayo ilikuwa ikielekezwa jijini Washington DC ambako ni makao makuu ya nchi ya Marekani ambapo pia kuna ikulu ya rais. Lakini abiria wa ndege hiyo waliweza kupambana na magaidi hao na kuwashinda, lakini hata hivyo ndege hiyo ilikwenda kuanguka eneo la Stony Creek karibu na mji wa Pennsylvania. Matukio haya tofauti na vifo yalisababisha uharibifu wa miundombinu ambao ulikuwa ni hasara ya dola za Kimarekani bilioni 10 sawa na shilingi trilioni 24 za Kitanzania. Serikali ya Marekani ilianza ujenzi na marekebisho ya miundombinu, zoezi ambalo lilichukua miaka kadhaa. Novemba 18 mwaka 2006, ujenzi wa jengo jipya la kituo cha biashara ulianza na ulimalizika na kuzinduliwa mwaka 2014, huku miundombinu mbalimbali ya kumbukumbu ikijengwa nchini Marekani ikiwa ni pamoja na makumbusho ya September 11 jijini New York, makumbusho ya Pentagon huko Virginia pamoja na nyingine Pennsylvania kwa ajili ya ndege iliyoanguka karibu na eneo hilo. Mwaka mmoja baada ya shambulio la Septemba 11, barua iliyoaminika kuandikwa na Osama bin Laden mwenyewe kwenda Marekani ilieleza sababu za tukio hilo ambalo ni vigumu dunia kulisahau kutokana na madhara yake kwa watu na mali. Waraka huo ulioandikwa na mtuhumiwa namba moja wa ugaidi Osama bin Laden ulibainisha wazi kuwa moja ya sababu ya shambulio hilo kubwa kwenye ardhi ya Wamarekani ni hatua ya taifa hilo kubwa kiuchumi kuiunga mkono Israel katika mashambulio yake kwa Waislamu waliokuwa Somalia na Lebanon, uwepo wa vikosi vya jeshi vya Marekani huko Saudi Arabia pamoja na vikwazo dhidi ya Iraq. Hapo ndipo Marekani ilipotangaza donge nono kwa atakayemuona au kutoa taarifa zitakazowezesha kusaidia Osama na wafuasi wake wa kundi la Al Qaeda kutiwa nguvuni. Hata hivyo, serikali ya George Bush iliomba fedha zaidi kwa ajili ya ulinzi, huku jeshi likiingia msituni kwa kushirikiana na nchi washirika kama Ufaransa na Uingereza kumsaka Osama. Huku milima ikishushwa chini kwa mabomu mazito huko Tora Bora, Afghanistan kwa takriban miaka 10, Osama hakutiwa nguvuni, huku madhara kwa binadamu na mali zake yakizidi kukithiri. Lakini hakuna marefu yasiyo na mwisho, kwani mnamo Mei 2 mwaka 2011 taarifa ilitolewa na ikulu ya Marekani kwamba Osama ameuawa. Hiyo ndiyo historia fupi ya matukio ya kigaidi yaliyotokea Septemba 11 miaka 17 iliyopita Marekani na kuua maelfu ya watu. Endelea kuwa karibu na Daily News Digital kwa habari mbalimbali kwa saa 24. Pia pita kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, na kwenye tovuti zetu Habari Leo, Pamoja na Daily News. Pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Mimi ni Janeth Mesomapya.